Jeshi la Polisi limeendelea kufanya operesheni mbalimbali na misako, na katika kipindi cha wiki tumeweza kukamata watuhumiwa 53 kwa makosa mbalimbali. Lakini pia mnamo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2022 majira ya saa 3 za asubuhi katika milima ya Kolo tulifanikiwa kukamata wahamiaji haramu wa Kiethiopia, hawa wakiwa 45, lakini umri wao ni kati ya miaka 15 na 21, na walikuwa wamejificha. Lakini wakati askari wetu wakifanya doria waliweza kuwabaini na hatimaye kuchukua hatua za kuweza kuwakamata. Lakini nia yao kubwa ni kupita katika ya ardhi yetu, nchi yetu, na kwenda ughaibuni, kitu ambacho si sawa. Kama ni kupita, wanapaswa wapite kihalali kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa hiyo ningependa tu niwaase na wale wengine wote ambao wanataka kuanza safari zao kwamba sisi tutaendelea kuwakamata kama hawatazingatia utaratibu wa kupita katika mipaka ya nchi zingine kisheria, na hatutaacha kuwachukulia hatua hizo, na tunatarajia kuwafikisha mahakamani kwa hatua zaidi za sheria. Pia jeshi limeendelea kufanya kazi zake kwa umakini zaidi, na mnamo tarehe 10 lilitokea tukio la wizi toka ndani ya gari majira ya saa 3 za usiku, lakini ni katika maeneo ya hoteli ya Holiday ambayo iko katika mtaa wa Makole jijini Dodoma. Na wizi huo ulihusisha laptop ya Engineer Saleh Nabil ambaye anahusika na mradi wa SGR, Standard Gauge Railway. Na katika laptop hiyo imeonekana kwamba ina mambo mengi sana kuhusiana na ujenzi wa hiyo reli, lakini wahalifu ambaye ni Watanzania kabisa, sisi tunawachukulia kama hao ni wahujumu wa maendeleo. Watuhumiwa watatu waliweza kushiriki katika hilo tukio na kwa weledi tumewakamata, lakini hawa ni watu wa Dar es Salaam, wanatoka Dar es Salaam wanakuja kufanya uhalifu wao hapa, na sisi hatutakuwa na msalia mtume na hawa wahalifu wanayevuka mikoa kwa mikoa. Tutaendelea kushirikiana na wenzetu na kuwakamata hawa. Tumewakamata red handed pamoja na hiyo laptop na vitabu mbalimbali ambavyo ni vya injinia huyo ambaye yuko katika mradi wa SGR. Pia katika wilaya yetu ya Bahi wezi waliiba pikipiki kutoka Mayamaya, na walipofika kule Bahi sokoni, kijiji cha Bahi sokoni, askari wetu waliokuwa doria majira ya saa 2:30 za usiku ya tarehe 11 mwezi wa pili, nako pia waliweza kuwatia mbaroni mwanamke mwenye miaka 25 na mwanaume mwenye miaka 31 ambayo walikuwa wameiba hii pikipiki namba MC 801 CVS Haju yenye chassis namba LC 6 PCJK 29 M 00 27 67 6 na yenye engine namba 156 F M1 dash 500 AG 2E 06623 ambayo iliibiwa tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2022 saa 6 maeneo ya Mayamaya. Kwa hiyo hii ni kuonyesha jinsi gani tuko makini na jeshi la polisi linaendelea kufanya kazi zake. Lakini katika misako yetu na operation mbalimbali, jeshi la polisi liliweza kukamata gari namba T 788 ASG Isuzu. Hii ni mali ya Brighton Muhando ambaye ni mkazi wa Ihumwa. Kama mnavyoiona hapa, gari hii ilikuwa na cement, nako ni cement ambazo zinajenga mji wetu wa serikali, mji mkuu wa serikali kule Mtumba, na walikuwa wameiba cement mifuko 97 ambayo nako ni kwa ajili ya kujenga mji wetu wa Mtumba pale. Kwa hiyo tulifanikiwa kuwakamata na kuwafikisha mahakamani, lakini na cement kwa vile ni kitu cha kuharibika tayari ilishapelekwa mahakamani na ikaweza kukabidhiwa kwa wajenzi wetu walioko kule Mtumba. Pia tuliweza kukamata fridge moja, lakini tuliweza kukamata skrini moja pamoja na iPad. Zote hizi ni mali za wizi na hazijaweza kutambulika. Hizi skrini, friji pamoja na hiyo iPad. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi ambaye aidha wameibiwa vitu vyao, basi waweze kufika kituo cha polisi na kuweza kuvitambua.
Na hawa ni wahamiaji haramu ambao wameingia nchini kinyume cha sheria na taratibu za nchi. Kwa vile ni raia wa kigeni, ina maana kuna raia wa Tanzania ambao wanajishughulisha kuwasafirisha hawa wahamiaji haramu. Kwa hiyo nitoe wito kwa raia wa Tanzania kwamba kwa yoyote ambaye atajishughulisha kuwasafirisha, kuwaingiza, hata kuwahifadhi wahamiaji haramu, tutamkamata, tutawakamata na hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Pia nitoe tu ombi kwa wakazi wa jiji la Dodoma kwamba tuungane wote pamoja kuilinda nchi yetu, tuungane kuilinda Dodoma yetu, kwa sababu wote tuna wajibu wa kulinda Dodoma yetu. Jukumu ya kuilinda Dodoma ni sisi wana Dodoma ambao tunaishi. Haiwezekani kwamba wahamiaji haramu watoke mbali waingie wafike mpaka Dodoma wakati sisi hatujui. Kwa hiyo wana Dodoma tusaidiane kuilinda Dodoma yetu. Kwa takwimu, naweza nikatoa takwimu kwa mataifa matatu ambayo tumewakamata. Mpaka hivi sasa tuna wahamiaji haramu raia wa Ethiopia 145 katika jiji letu la Dodoma. Pia tuna raia wa Somalia ambao ni 9. Pia tuna raia wa Pakistan ambao ni 4. Wengine kati ya hao tayari tumeshawafikisha mahakamani na hawa tutawafikisha mahakamani. Tukikamilisha uchunguzi wetu tunawafikisha mahakamani ili kujibu tuhuma zinazowakabili.